Airwaves on lock.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention for attention,
Bwana, kama kaa kama da, call me Touch Flavor. Hii ni Mseto East Africa, kama kaa kama dawa. Leo nakuja kupiga story na dogo wangu Trio Mio. Tunazungumza masuala mengi zaidi. Kuna jambo lao wanafanya maeneo fulani hivi amazing sana, wanapika bonge ya song, lakini leo nitakuwa nazungumza naye kuhusiana na masuala yake tu personal. Kama kala mbwanja ngunda ngunda ngamondo mchibunga. Hii ni Mseto East Africa season UP Citizen Radio. Niko na Mnyamwezi Mnyamwenga Trio Mio, napenda kuzungumza na yeye vitu viwili vitatu kuhusiana na game, masuala ya hapa na pale, au si inakuwaje mzee baba?
Niko freshi, labda wewe.
Uko poa? Hongera sana mwanangu, naona unafanya kazi nzuri sana,
Nashukuru. Nashukuru bro.
au sio? Bwana, kuna Trio Mio, tutazungumzia mambo mawili matatu kuhusiana na ngoma ambayo waliweza kufanya. Wana ngoma inaitwa Sipangwingwi, afu ngoma inafanya poa sana. Bwana, kwanza Sipangwingwi ilikuwa idea nani?
Sipangwingwi, actually it was Exray's song.
No.
Cause hata imepostiwa kwa nini ya Exray, it was X-Rays. So X-Rays alituita tu tukakolabo naye, we did such a good collaboration. Ili make such an impactful, unajua, ileta benefit from all artists.
Nimeona mpaka kuna baadhi ya nimeona mpaka kuna baadhi ya wanasiasa ngoma wameipenda sana, ikiwepo pamoja na leo pia Exray alikuwa anakutana na DP Ruto wakizungumzia hiyo ngoma, na ikatokea kwa mfano hiyo ngoma wanasiasa Ruto akaja akaichukua, alafu mpunga ukatoka kwenye ile ngoma, utakuwa na fungu lako pale.
Yeah, cause nimetokelezea kwa song. I did my thing there, I put my verse there, so it's like our song tukiwa mimi, Ssaru na Exray.
Lakini hapa katikati ulionekana kwenye moja ya hafla ya competitor wa Ruto, haiwezi kuleta shida yote.
Ask my management.
So sipendi kuongelea kutokana na sipendi kuongelea masuala ya politics na sipendi kukuweka katika situation kama hiyo, lakini moja ya kitu ambacho tu kimoja tu ningependa kukifahamu kutokana na umri wako, lakini vile vile ikaonekana bado umetokewa kupendwa na watu ambao wanasiasa wakubwa mpaka wakakuinvite kwenye event zao kubwa. Jamii nakuchukulia vipi?
It's a honor. Jamii vile inanichukulia. It's God's will, it's God's will. Vile
Kwa sababu the kitu naamini hauna ID kwa sasa,
yeah, I'm still a minor. Yeah. So mi vile wananichukulia, mi naomba tu Mungu anichukulie in a positive way. Yeah.
sababu ni msanii.
Yeah.
Trio Mio umefanya collab nyingi sana afu zimefanya poa, na wewe moja kijana mdogo ambaye kwa sasa unafanya game moja kubwa sana, na ningependa kujua tu hamu yako kufanya mziki na msanii mgani ambaye unamkubali sana?
Hamu yangu ilikuwa kufanya na the OG himself, Khaligraph Jones, but soon we cooking something on the studio. Hamu yangu ingine ningependa kufanya na nani? Ningependa kufanya na Diamond song, unajua, so nyingine itashika kila mtu, ita relate na the girl dames, wasichana, unajua, ma boy child nini. Kwa saizi nimeona nishashika vijana sana. I want kushika pande ingine, sekta ingine, ningependa kufanya na Otile Brown. Watu unajua, yeah, wasinyo wameshika hiyo group ya madem pia, unajua ingeleta such an impactful hapa hivi on my side.
Bwana Trio Mio Mnyamwezi Mnyamwenga ametupia nini? Alafu kawaida tu kinyamwezi zaidi. Mavazi yako ana design sana sana.
Big thing hivi, my bro always style me a lot. Nikienda ma shows nini, event, such occasion bigi bigi, endo ni dressing nini, but sometimes na learn kutoka kwake.
Ushajikuta kwenye situation mtu ambaye amekuzidi umri kutokana na usuperstar wako na vile muonekano wako huko akakuzimikia?
Yeah, wamekuwa kadhaa. Anacheza kwa DM yangu mbaya sana, hata sitaki jua.
Kwa hiyo wasichana wanaumia sana wakikuona, da, asema da, huyu mtoto huyu.
Mashallah.
Hebu tuambie mashabiki hao, waambie mashabiki wako Trio Mio, sasa ngoma ya leo.
Okay, Trio Mio.
Naona mmeingia jikoni, mmefanya bonge la kitu, mmepika mziki mmoja noma sana. Trio Mio amehusika, amefanya udambu udafwenga pale, amebofya vya kubofya. Ilikuwaje?
Unyamo mwingi hapo hivyo. Mimi, Ssaru, nitajua sasa yenye tume collaborate now.
Na naona kuna timu pia anahusika pale ndani.
Yeah, Timothy Dat, Ssaru, Vibes and Spices hapa hivi. The song yani msitake jua, like we cooking something right now, tuna shoot as you can see. Itatoka tu soon tu. Nyi msiworry.
Mahusiano yako na Ssaru yakoaje?
Trio Mio never disappoints, mnajua. Mahusiano yangu na Ssaru, we are friends, we talk.
Na Ssaru.
Like Ssaru ni vibe tu, napenda vibe yake tu sana jo.
Okay, swali la mwisho kwenye simu yako kwa saizi, uko na nafasi ya kutoa nyimbo moja na simu yako imejaa. Alafu kwenye hiyo nyimbo kuna nyimbo pale ya Khaligraph Jones, alafu kuna nyimbo ya Otile pale, kuna nyimbo ya Willy Paul, kuna nyimbo ya Bahati. Nataka nafasi ya kuweka nyimbo moja ili simu yako ipate nafasi ya kuingiza hiyo nyimbo. Unafuta nyimbo ya nani hapa?
Like hapo hivyo kama nitavuta ngoma ya nani hapo hivyo? Swali ni ngumu John, nikisema ya huyu ama ya huyu watanichukulia vibaya.
Hapana, sasa sio hiyo. Wewe unajua mtu anafanya
Unajuaje, mi kama msanii, mi nitaziweka kwa shelf. Nitaziweka kwa shelf. Kama bado time ya kutoa haijafika, nitaziweka kwa shelf. Like kama ya Khaligraph, ninajua, hey, these songs manze, they are such big songs, unajua. Zinaleta vitu zingine, unajua, Otile, nitaziweka kwa shelf. Hizo tu zimedi tu hapo kwa shelf. Nitazitoa tu Baba Deng. Hizo zingine nitazitoa.
Otile ndio.
Asante sana, niko na Trio Mio, call me touch favor, kama kaa kama dawa kama kala mbwanda ngunda ngundanga mwendo mchibunga, niko na Mnyamwezi Mnyamwenga. Bwana, asante sana.
Aha.
Asante, ni Trio Mio.